Waziri Mkuuu Kassim Majaliwa amemuagiza Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Charles Tizeba kuhakikisha kuwa anafanya marekebisho ya watendaji wa Bodi ya Korosho nchini CBT kutokana na kuonekana kushindwa kufanya kazi yao kikamilifu. Haika Kimaro ametuandalia taarifa ifuatayo inayosomwa na Kelvin Kagambo.
Kabla ya kutoa agizo hilo, Waziri Mkuu Majaliwa alianza kwa kuilalamikia bodi hiyo kwa kile alichodai kupuuza maagizo yake.
Nilitoa maelekezo kwa bodi, mambo mengi hayajatekelezwa kwa sababu waliona mfumo huu unawasumbua. Tuliwaambia waende kwa wananchi kuwaelimisha juu ya mfumo huu na kwa nini tumeondoa kodi. Hawajafika vijijini kuwaelimisha, wako wamekaa huko. Niliwaambia marufuku kuwalazimisha wakulima korosho zote kupeleka eneo moja, kwa sababu wanaingia gharama kubwa kusafirisha kule. Tukiwa tumejenga maghala ambayo yanafaa kutunzwa vyakula na mambo mengine, na maghala yamejengwa na serikali. Taasisi ya maghala ni ya serikali, wajibu wao ulikuwa ni kusimamia maghala yale yanakuwa na ubora. Wameacha yale, wamekimbia ghala moja kwa sababu wanawatoza wakulima. Nilisema marufuku.
Kufuatia hatua hiyo, Waziri Mkuu Majaliwa akatangaza nia yake ya kuwashughulikia watendaji wa bodi hiyo.
Sijaona utekelezaji wake, hawa lazima niwashughulikie. Nimetoa tangazo, maelekezo mwezi wa 4, leo mwezi wa 10, miezi mingapi? Ilikuwa inatosha kwenda kufanya sensa na kuboresha. Mheshimiwa mbunge amelalamika juu ya bodi. Hao ndio wabeba maelekezo. Hatujawahi kuona bodi ikienda vijijini kuelimisha, kuzungumza na vyama vikuu hata mara moja. Bodi leo wamejipa jukumu la kusimamia minada, sio kazi yao, ni kazi ya chama kikuu. Zao la korosho linalimwa kutoka Ruvuma mpaka Tanga, mtasimamia minada mingapi?
Kuhusu swala la kusitisha mnada katika mkoa wa Lindi, Waziri Mkuu Majaliwa anaeleza.
Bodi juzi mmesitisha mnada wa Lindi mkisingizia kwamba wanunuzi hawakuweka bondi. Mimi nilishaagiza, hamkuwaambia wanunuzi, mnakuja kuwakurupusha leo. Lakini Tandahimba na wala mmeuza mnada, wanunuzi hawana bondi. Mmekuja Lindi mmesitisha mnada, hawana bondi. Mlimpanga nani aje kununua? Kama kula amenunua bila bondi, kwa nini msiwaruhusu wanunue bila bondi? Ili niwajue kwamba mliamua kugoma maelekezo ya serikali, lakini mmejichanganya. Wakulima wamepata bei nzuri shilingi 3645, nyie mmesitisha, mnasema hawakuwa na bondi. Mbona kule mliuza bila bondi? Au waliopata nyie mkuwataka, mlikuwa mnamtaka nani? Nitashughulika na nyie.
Na hapa akamwagiza waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi ili aweze kuchukua hatua ikiwa ni pamoja na kurekebisha watendaji katika bodi hiyo.
Kuanzia leo naagiza, namwagiza waziri wa kilimo afanye marekebisho makubwa kwa watendaji wa bodi na bodi yenyewe. Miaka mingi serikali imetukanwa, viongozi wamechomewa nyumba zao kwa sababu ya mtu mmoja tu. Mnatufikisha hapa mpaka tunasimamia kwa nguvu zote kufanya marekebisho, ndio tunaanza kuona tija, halafu mpo tu, hatuwezi kuwaruhusu kuendelea.
Kelvin Kagambo, Mwananchi Digital.